Kinyongo kwa sababu you have no right ya kudictate maisha ya mtu ama maamuzi ya mtu ama haki zake. Unajua kuna wengine siku hizi nasikia wakiongea ni kama wananijali sana, eh? Ati oh, we bado kijana mdogo, ungengoja kidogo utakuwa nini. Suddenly my affairs and welfare is very important to them. Lakini wakati nimekuwa nikipitia magumu, hata juzi tu ndani ya chama cha ODM, hawezi kuwaona, hawezi kuwaona. Sasa saa hii ndio wanasema, oh, huyu kijana yetu lazima tumlinde, sijui asije akazama, sijui asipotee. Nikawaambia sisi tunajua ya kwamba tuna a responsibility ya kukomboa hii nchi na all of us will have to leave our comfort zones, yeah? Wale ambao wanajua siasa za Nairobi hapa na ile kazi ambayo nimefanya katika Senate, mimi naamini kushinda kiti ya Nairobi tena 2027 ni rahisi kwa sababu ya kazi yangu, na wana Nairobi wenyewe wameona na wananiambia. Lakini shida ya nchi hii haiko ndani ya Senate. Shida ya hii nchi haiko ndani ya Senate. Nawaambia, niko tayari kupoteza kiti cha Senate iwapo tutakomboa hii nchi, na nimesema mara nyingi, unaona. So wewe unalia ni kama nitakuja kwako kukula chakula kwa sababu nimepoteza kiti ya Senate. Sitakuja kwa hawa watu wanaongea ati Sifuna sasa hana pesa, ati nitakuja nikule kwako. But msukumo ambao niko nao na ile feedback ambayo tunapata kutoka kwa Wakenya, wanasema Kenyans need to be rescued, my brother. And if I have any role in playing in terms of rescuing the country, I have to answer that call. It doesn't matter what the risk is. Nataka hawa watu waelewe.